We mbwa. Unaniangaliaje hivyo? Unaninyali? Unaninyali na kuuliza? Unalia nini? Unashauri kitu gani? Umepigwa? Unalia nini?
Hapana.
Nimekupiga? Yaani wewe kuguswa kidogo tu hivi unajifanya unalia. Unalia kitu gani? Eh? Sina kuuliza wewe. Unalia nini nakuuliza na umbea wako unataka nikae mimi nakunyanyasa humu ndani? Fumba domo.
Hapana.
Nyamaza. Nisikilize. Kwanza umeosha vyombo?
Ndio nimeshaosha.
Chooni umefanya usafi? Ninapoongea naye nataka majibu mbwa wewe.
Bado.
Sasa unashindwa nini kujibu? Eh? Kwa hiyo chooni afanya naye usafi. Nikafanya mimi? Ninapoongea na wewe basi ongea na wewe vizuri mbwa wewe. Yaani wewe mimi nakuchukia wewe. Sasa nisikilize. Umepigwa? Nimekupiga. Sasa unalia nini? Sasa nisikilize. Chumbani kwangu kuna nguo chafu zipo kitandani. Dakika 10. Yaani nataka ukazifue. Tena zing'ae haswa, yaani nikivaa nionekane. Sasa ole wako ma. Ole wako. Nitachokufanya hautaamini. Toka. Unalia kama mshamba hapa. Mjinga. Mlenda wako watoto umeutolea?
Mlenda upi?
Sio msichana wako wa kazi humu ndani.
Kuna rafiki yangu aliniletea.
Mimi naona bado hujamjua. Yaani mimi nimekuja pa muda mchache lakini namjua mdada wako vizuri sana kuliko hata unavyodhania. Kuna siku humu ndani niko baki mimi na yeye tu. Nimeweka fuka yangu pale juu ya friji. Naingia chumbani natoka hela sioni. Aya kachukua na.
Lakini mbona huyu binti ni mstaarabu sana?
Mstaarabu? Yule binti ana tabia ya udokozi, niamini mimi.
Mtoto wako anamjua Mungu yule, anamuomba Mungu yule. Toka ameingia hapa ndani, mimi na familia yangu tuna amani.
Sasa usichokijua ni hiki. Hao wasio wanajifanyaga wanasali makanisani, msikitini ndo wabaya hatari. Litakukuta jambo utaniambia niko hapa. Yaani nakwambia mimi niko hapa nakusubiri, litakukuta jambo wewe. Endelea kumwamini.
Hivi unayosema haya mwanangu ni ya kweli? Eh?
Niamini mimi dada huyu hafai. Mimi na mashoga zangu kibao. Ungetaka mfanye kazi mimi nisingekutafutia. Umeitoa wapi ile kolo? Unafanya kazi gani? Mshamba mshamba kapa utafikiri ujue ukosa mgonjwa. Nakwambiaje? Hiyo siku mimi ninaisubiri.
Sasa mwanangu, lisemwalo lipo. Siwezi kukataa wala kukubali. Hili jambo nitalifanyia kazi. Nitaendelea kulichunguza. Nitafanya uchunguzi wangu alafu nitajua.
Mimi nakwambiaje, wewe chunguza tu. Lakini huyo binti hafai. Mama mdogo binti hafai, huyu ni kidokozi. Mimi nakwambia. Hiyo sio ndo nini lake inaitwa sio ni juba sio nini. Ndio linalokuchanganya wewe, lakini tabia zake za nyuma hafai hata kidogo. Chunguza. Mimi nakwambia.
Na ndio maana mwanangu nikakwambiaje, nalifanyia kazi. Si unanijua mimi mamako eh?
Nakujua.
Sijawahi kuacha kitu salama kabisa. Kama ni kweli hichi anachokifanya, basi tutajua kati ya wewe na yeye nani yuko sahihi.
Haina.
Wewe niachie mimi mamako.
Sawa. Hamna shida.
Nadhani tutakuwa tumeelewana. Tumemaliza mwanangu, au kuna lingine?
Haina shida. Nimemaliza. Ujumbe wangu ushakufikishia. Mchunguze mfanyakazi wako. Unajua bei ya umeme? Unaijua bei ya umeme wewe mbwa mmoja wewe? Eh? Unajua bei ya umeme? Sasa kinachokufanya asubuhi asubuhi na TV ni kitu gani?
Hapana dada.
Eh?
Nisamehe.
Wewe.
Nisamehe.
Nakusamea kitu gani? Unafanya mkusema kusamee? Ujinga nini? Yaani wewe kila dakika TV, kila dakika TV unawazimu. Afu msipendi mtu unaomba msamaha eh? Wewe sasa nikwambie, mwezi huu naongea na mdogo mshahara tukukate, tununulie umeme. Kwani una TV wewe?
Kuna TV? Kwanza sura yako akisa ungeenda shamba, ukauza hata mkaa huku mjini hakukufai ndiye. Wewe kwanza piga magoti. Piga magoti vizuri. Ulipiga magoti. Piga. Piga. Aya, shauri yako. Yawe unasikia unakwambiwa wewe na kazi yako zinajulikana mbwa wewe. Nyanyuka. Wewe nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka kwambia nenda jeshi. Nenda jeshi wewe. Chini. Nyanyuka. Luka luka kidogo. Luka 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 luka. Changamsha mwili. Luka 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 luka. Unakuwa mjinga mjinga. Sasa. Siku nyingine nikukute hapa asubuhi unaangalia TV. Utanijua. Unasikia vizuri? Kwa mmoja. Hivi kama babako.
Wewe Asha, una tatizo gani?
Amina. Hamna tatizo lolote.
Unajua hii wiki nzima mimi sinakuona sikuelewielewi. Kuna mtu yote amekukosea humu ndani? Kama unahisi kuna tatizo lolote, mimi ndio mlezi wako. Na mimi ndio nimekuchukua kwa wazazi wako. Si unalijua hilo? Itapendeza sana kila unachokiona kibaya humu ndani unanishirikisha mimi, usiogope.
Hamna tatizo lolote.
Kweli Asha? Una uhakika?
Ndio.
Haya basi mimi natoka, nitarudi baadaye, lakini kama unahisi kuna kitu chochote kitakuwepo, basi uwe makini kuniambia, sawa? Haya mwanangu, mimi naenda kazini baadaye.
Wewe sasa nikwambie, mwezi huu naongea na mama mdogo, mshahara tukukate, tununulie umeme. Kwani kuna TV wewe? Kuna TV? Kwanza sura yako atisa ungeenda shamba, ukauza hata mkaa huku mjini hakukufai ndiye. Wewe kwanza piga magoti. Piga magoti vizuri. Ulipiga magoti? Piga. Piga. Aya, shauri yako. Yawe unasikia unakwambiwa wewe na kazi yako zinajulikana mbwa wewe.
Kuna mtu yote amekukosea humu ndani?
Hapana.
Kama unahisi kuna tatizo lolote, mimi ndio mlezi wako. Na mimi ndio nimekuchukua kwa wazazi wako. Si unalijua hilo? Itapendeza sana kila unachokiona kibaya humu ndani unanishirikisha mimi, usiogope. Nini hiki?
Wewe ndio nini?
Nini hiki? Sielewi.
Huo uchawi mama mdogo.
Uchawi?
Mimi kila siku naongea. Naonekana mimi nina mdomo. Naonekana mimi nina roho mbaya. Yaani kama Mungu mama mdogo. Ngoja leo niingie chumbani kwake, nimeingia. Funua mto tu nakutana na kitu hiki hapa.
Oh, Lecho una roho mbaya. Oh, Lecho una mdomo. Mimi niwaambie, tangia siku kwanza nakuja kwenye hii nyumba, mimi nywele zangu zinasisimka, mtoto yule nikaa simpendi, nikaona kama na roho mbaya. Mama mdogo, yule mtoto ni mchawi. Sasa umeyaona? Mara si unaota anakula madudu, si manini? Mama mdogo, yule binti ni kwanza muonekano wake binti yule ni mchawi.
Yaani kwa kazi hii anayoifanya sitaki, nimechoka. Nimechoka kabisa. Unajua nilikuwa ninamwamini. Unajua nilikuwa ninamwamini, lakini kwa issue hii hapana. Aende tu kwao.
Nakwambiaje mamdogo?
Naomba uniitie, niitie aende kwao.
Na tulia, sasa hili mamdogo, ili trailer. Siku utakapoamka unakutana na kichwa cha umi kiko sebuleni hapa, ndio utajua.
Niitie haraka tena aje na mabegi yake. Sitaki.
Mamdogo, ili nakwambia hii trailer. Yaani siku utaamka asubuhi unakutana na kichwa cha umi kipo sebuleni. Utajua.
Naomba usinitie wazimu mwanangu, muite tena njoo na mabegi yake, muite haraka. Aje na begi zake aje hapa aondoke. Mimi nimeshindwa, nimechoka. Watu unawabeba mgongoni, wabebe wanataka tufanye nini? Jamani. Binadamu kazi. Wewe Asha. Hiki kitu gani? Asha nakuuliza, huu mzigo ni wa nani?
Sijui mimi mama.
Sasa kama sio kwako na kwangu mimi. Oh, mzigo wake huu ndio mchawi. Wewe hata macho yake anafumba fumba, hata kuangalia mbele anashindwa kwa sababu ya uchawi.
Tumekuta chini ya mto kwenye kitanda chako. Ina maana sisi ni wenda wazimu mpaka tukusingizie wewe? Hii nini?
Acha kujiliza, unaulizwa.
Umeitoa? Umetoa wapi? Ina maana sisi ni waongo.
Wala kuniambia mimi wa kwangu mchawi mkubwa wewe. Mamdogo, ili lichawi, ili niwakwambia tangia siku ya kwanza.
Hivi unajua tulikuwa tunakuamini sana. Nilikuwa ninakuamini kupitiliza. Kumbe mwenzangu nakuamini wewe ni mchawi.
Hapana mama.
Eh?
Yaani kuto kutuoga humu ndani, leo tumekukamata. Huu mzigo ni wa kwako, sio kujilizaliza wewe mnafiki.
Hapana,
Dada unamchelewesha jamani.
Eh?
Wewe ni hata sura yako leo sasa mtoto ni chawi jamani, mdogo liondoke tu humu ndani.
Hivi unajua Asha nilikuwa nakuamini sana wewe binti.
Wewe.
Kwa nini umekuwa mchawi? Kumbe ni mchawi.
We.
Tena usiniletee wazimu mimi wewe. Usiniletee wazimu. Mpe begi atoke. Beba na mabegi yako toka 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 toka. Naomba uende uende uende. Mimi siwezi kukaa na mtu. Toka toka.
Wewe.
Na matakataka yako haya.
Hatujafiwa.
Haya, haya, shika.
Hatujafiwa. Hatujafiwa.
Nimechoka mimi.
Nyanyuka ni.
Nenda.
Napenda huyu, napenda mpaka stendi.
Naomba mpeleke peleka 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 mchawi wako.
Aende. We. Naomba toka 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 unakwenda mchawi mkubwa.
Mtoto gani usikia?
Ndio. Jamani.